Tumetumia zaidi ya trilioni 1 kufanya mabadiliko makubwa katika mitaa ya Dar es Salaam. Leo nenda mpaka Mbagala, nenda hata ndani uchochoroni, utakutana na lami. Ukienda Sinza hapa utakuta kuna barabara 4. Hapa tunatandika barabara 8. Wengine walisema ni pana mno. Hiyo ndiyo Dar es Salaam. Kwa hiyo nawapongeza sana wana Dar es Salaam, nawapongeza sana Watanzania kwamba tumeweza, na mkiamua mnaweza. Hakuna kinachoshindikana ndugu zangu wa Tanzania. Magari yanayopita hapa kwa siku tumeelezwa ni zaidi ya magari 68,839 kwa siku, magari 68,839 yanapita hapa. Sasa ukishafikiria magari 68,839 yakae yanasubiriana barabarani, unaweza ukaona changamoto iliyokuwa inapatikana. Leo magari yanapishana na inawezekana watu wameshasahau kwamba hapa palikuwa na msongamano mkubwa. Sisi tumejipanga kama taifa kuendeleza kuboresha maeneo mbalimbali, na katika jiji la Dar es Salaam pia mtaona maflyover mengi yanatengenezwa. Niliamua flyover hii, interchange hii, tuiite jina la marehemu Balozi Kijazi, na nafikiri wana Dar es Salaam mtakubaliana na mimi. Marehemu Kijazi amefanya kazi kubwa sana katika sekta ya barabara sana. Alikuwa ni mtu ambaye hana makuu. Yeye ndiye alikuwa mkurugenzi wa barabara nchini. Baada ya kutoka yeye ndiye akateuliwa Mfugale, na baada ya Mfugale akaja Alhaji Iyombe, ambaye naye bahati nzuri alikuja akawa katibu mkuu, na Balozi Kijazi naye akawa katibu mkuu. Mfugale ameumisi ukatibu mkuu kwa sababu hata umri sasa hivi hawezi akateuliwa kuwa katibu mkuu. Lakini ni ukweli usiopingika kwamba Balozi Kijazi alifanya kazi yake kwa uadilifu mkubwa. Miradi hii yote hata ya Dar es Salaam, ya masoko, mastendi na kadhalika, yeye ndiye alikuwa katibu mkuu kiongozi, na yeye ndiye alikuwa kiongozi katika MTC, baraza la makatibu wakuu wote. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine amechangia kiasi kikubwa sana katika kufanikiwa miradi hii. Na ndiyo maana sikusubiri kwa mujibu wa sheria kumwacha waziri au wizara ya ujenzi watangaze jina la interchange hii. Nikaona ni waiwai ili niite interchange hii jina la Kijazi, kwa sababu ninajua atakayekuja kulifuta hili jina ni rais atakayekuja au mwingine, naye nitamshangaa kwa nini alifute jina la Kijazi. Kwa hiyo nimefurahi kwamba tumeifungua, inaitwa interchange kwa jina la Kijazi kwa ajili ya kumbukumbu ya leo, kesho, kesho kutwa, hata vizazi vinavyokuja vijue kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya barabara, kuna mtu alidivoti maisha yake kwa ajili ya Watanzania. Dar es Salaam oye! Dar es Salaam oye! Kwa hiyo ninawashukuru wana Dar es Salaam kwamba mmekubaliana na hili jina, na ninafikiri watu wa Tanga pia watafurahi kuona jina linaitwa Kijazi, watani zangu. Daraja sasa lipo, tumebaki na deni ambalo tutaanza kulilipa mara moja, na ndiyo maana nasema hili daraja ni la Watanzania, kwa sababu fedha zilizotumika kujenga hapa ni za Watanzania ambao watazilipa.
Napenda niwashukuru sana Benki ya Dunia kwa kukubali kutukopesha. Lakini napenda kuwashukuru sana Watanzania ambao wamekubali kulilipa hili deni kwa manufaa ya maisha yao. Napenda pia kuwashukuru sana makandarasi na makonsultant na wasimamizi wa mradi kwa ujumla kwa kufanikiwa kukamilika mradi kwa wakati. Lakini pia kwa wana Dar es Salaam nataka niwape taarifa kwamba nategemea kufanya mabadiliko kidogo. Na mabadiliko haya ni ya kuwa na manispaa ambazo zinawakilisha maeneo, halafu nakuwa na jiji ambalo limekaa likihengi huko halina maeneo yoyote. Kwa hiyo nategemea jiji la Dar es Salaam kulivunja. Na hili nawaambia hapa, ili tutengeneze jiji la eneo fulani. Tunaweza tukaifanya Ilala ndiyo ikawa jiji, itadipendi na mambo yatakavyoenda, lakini kuwa na madiwani ambao wanakaa hapa juu, wanachangiwa hera, hawana miradi ya maendeleo, wanakula posho na hawakuchaguliwa na watu, hili nitalikataza. Kwa hiyo ninalizungumza hapa, wale wanaojiandaa kuwa mamea wa jiji la Dar es Salaam na wanakaa hawana maeneo, wajue hicho kimekwisha. Tunataka manispaa moja katika jiji la Dar es Salaam ndio ipandishwe hadhi iwe jiji, halafu zingine ziwe manispaa. Ni kama ilivyo katika majiji mengine. Dodoma ni jiji, lakini huwezi ukakuta limechukua eneo fulani ndiyo jiji ambalo lina hengi juu. Mwanza kuna jiji, lakini unakuta Nyamagana na Ilemela sehemu moja ndiyo ina jiji, nyingine inakuwa manispaa. Ukishakuwa na manispaa 4 au 5 kama ilivyo Dar es Salaam, halafu unakuwa na madiwani wamekaa tu hawawakilishi maeneo yoyote, wanawakilisha kwenye manispaa zao, halafu wanatengewa bajeti. Hizo fedha ni vizuri zikapelekwa kwenye miradi ya maendeleo ya barabara. Haya ni matumizi bora ya pesa za walipa kodi.